Majina naitwa Edna. Mi ni Mkenya by the way, nafanya kazi huku Lebanon na nimekuwa mgonjwa kidogo tu tumbo. Saa bosi wangu akanipea madawa nikakunywa, saa hii niko at least. Saa imefikia bosi ananiforce niende kufanyiwa operation kwa tumbo na nimekataa, mimi sitaki kufanyiwa chumi, niko sawa. Sasa nimepelekwa kwa ofisi leo, hadi kwa ofisi wamenikataa, wamenifukuza, wameniambia kama siwezi fanyiwa operation nilipe $800 ndio niweze kurudi Kenya, na bosi wangu hataki kuniona kwa nyumba.
So guys, kwa kufafanua tu venye huyu msichana ameongea hapa, huyu msichana bana alikuwa mgonjwa. Huyu msichana yafanya kazi Uarabuni na alikuwa mgonjwa, na msichana alipokuwa mgonjwa bana, bosi wake alijaribu kumtafutia dawa, yani kwa ufupi, na akampa dawa za tumbo, kwa sababu msichana alikuwa alalamikia tumbo kila wakati ya kwamba yuamwa na tumbo na tumbo lampeleka mbio kila wakati. So yule bosi wake akaona kitu ama akaona njia ya kumsaidia ni kumpa dawa ili ile tumbo liweze kutulia. Na msichana mwenyewe asema alipokunywa zile dawa ama alipomeza zile dawa alizopewa na bosi wake, ile tumbo lilitulia. Lakini baada ya muda kidogo, kwa siku kadhaa, bosi wake akamadvise ya kwamba anafaa aende hospitali ili aende akafanyiwe operation. Na ndo pale msichana akawa na wasiwasi, kwa sababu yajiuliza, mi nimepoa ama mi najiona niko sawa, mbona bosi wangu analazimisha niende nikafanywe operation? Msichana naye pia akakataa, akasema mi sitaki kufanya operation, I don't want to do any kind of operation ikiwa niko huku. So bosi wake alipomwambia kama hutaki kufanya operation basi you cannot work with me, yani kama wewe hawezi kubali kwenda kufanya operation basi huwezi endelea kufanya kazi na mimi kwa sababu ya state yako ambayo uko, yani health wise yako ambayo uko, unafaa ufanye operation. Ndio pale bosi akaamua amrelease yule msichana ili arudi zake ofisini kule ambako alimchukua. So aliporudisha ofisini msichana naye pia kule ofisini akawa kama mzigo pia kwa wale mabosi ambao walimleta kutoka Kenya kule ofisini, na wale mabosi nao pia akamwambia you have to go for operation as directed by your boss, yani wewe lazima uende operation kama vile bosi wako alikuambia uende, na kama hutaki kwenda huko operation basi hata hapa pia hutakaa. So msichana ikabidi aseme basi nirudisheni zangu nyumbani. Msichana aliposema arudishwe nyumbani, wale mabosi wake waliomleta wakamwambia bana, yeye itabidi utoe pesa mwenyewe ili ujilipie nauli ya tiketi ya ndege ndio tukurejeshe zako nyumbani. Ndio hapo msichana akashindwa afanye nini, aanzie wapi. Ndo hicho chanzo kikamfikia mpaka akachukua simu akajirekod, at least asambaze video yake ili atafute usaidizi, kwa sababu hapo ndipo palipofikia mpaka sasa tunavyoongea. Of course mimi kama mimi tayari, let me try to check with the bosses ambao walimpeleka kutoka Kenya au mabosi ambao walimtoa kutoka Kenya mpaka Saudi Arabia, ama kula not Saudi Arabia, I mean mpaka ile nchi ambayo yuko ambako yafanya kazi. People wataanza kumlaumu, watu wataanza kumlaumu, lakini get to know that hawa mabosi wamemleta huyu msichana Uarabuni ili afanye kazi, na hao wanategemea yule bosi ambao atamchukua huyu msichana ndio awalipe ili hao wapate pesa zao za ofisi na bado wapate pesa za kumlipa huyu msichana. So huyu msichana, jambo la kwanza, akikaa ndani ya ile ofisi anakaa kama mzigo pale, maana lazima alishwe, lazima avishwe, lazima ashughulikiwe pale ndani, lazima ile nyumba huyu msichana yaishi, maji yalipiwe, something like stima zilipiwe, if each and everything ambayo msichana atatumia pale ndani lazima kilipiwe. So wanaona kama ni mzigo huyu msichana akikaa na sisi hapa ndani, ndio maana wakabidi wamwambie nini, arudi kule kwa boss ili akafanyiwe hiyo operation, aendelee na kazi. That is one. Second, tutawalaumu na kitu kimoja kwamba kama yaona msichana ni mzuri ama kama wameona msichana halalamiki kama ni mgonjwa, wanaona msichana yuko sawa, kwa nini wasimtafutie rumu nyingine ama wamtafutie kazi nyingine ama wamtafutie bosi mwingine aendelee kufanya kazi, kwa sababu yeye ajiona yuko sawa na halalamiki kwamba ni mgonjwa. That's another thing. Kitu kingine pia ambacho tutamlaumu yule bosi wake ambaye alikuwa mwandika kazi ambaye kafanya naye kazi ambaye alikuwa mlazimisha aende akafanya operation, tutamlaumu kwa sababu gani? Yamlazimisha akafanya operation wakati yeye mwenyewe msichana hacomplain kitu chochote ndani ya mwili yake. Mwili wake unaona uko sawa, uko vizuri, hauna shida yoyote, lakini bado boss anamlazimisha aende operation. So tutamlaumu kwa sababu gani? There's no need for this lady to go operation wakati yeye mwenyewe yasema yuko sawa, ilikuwa ni maumivu ya tumbo tu kama kawaida, kama amekula labda chakula cha kulala naye hajazoea na amemezesha dawa, amepewa dawa, amemeza na yuko sawa. So hakuna sababu ya yeye kwenda operation. So hiyo ni kitu ambacho tutamlaumu boss, kwa nini amlazimishe huyu msichana aende operation? That's another thing ambayo tutamlaumu bosi. Na kitu kingine pia, labda huyu bosi aliona kitu ambacho kinamfaa huyu msichana aende operation, basi anafaa ampe advisors ama kama ni madaktari waje wamuelezee, wamwambie bana, wewe uko na hivi na hivi na hivi, tumekuangalia na tukaona afadhali tukupeleke operation. Lakini kama kweli ataka kumsaidia, Na msichana amekataa kufanya operation ile nchi ambayo yuko, basi kama yeye ana roho safi ya kumsaidia msichana, kama watu wengine ambao nilikuwa nimeona kwenye comment section wamesema kwamba huyu boss anataka kusaidia huyu msichana, lakini msichana ni kama ni jeuri, hataki kusaidiwa. Fine, basi huyu boss kama anataka kusaidia msichana, msichana mwenyewe amesema yuko sawa kufanya operation kama yuaumwa kweli, lakini aachiliwe ende zake nyumbani, aachiliwe ende zake nyumbani, amwandikie pepa. Akifika Kenya kule ama kile nchi hapo yu ataenda, madaktari wataangalia pepa ambayo amwandikia, watamfanyia uchunguzi, wamwangalie, watamwambia okay, wewe ili state ambayo uko lazima ufanye operation, na kama hutafanya operation A B C D will happen to you. I'm very much sure msichana ataelewa wale madaktari ambao wanamuongelesha vizuri, atakubali kufanya operation kama ni msaada, na kama ni kitu ambacho hakina ulazima kufanya operation, madaktari wa kule Kenya watafika, wataangalia, watamwambia hii weza meza dawa fulani na dawa fulani, na hautalazimishwa kufanya operation. Kwa sababu gani? Kuna uoga fulani, there's certain fear ambayo inaendelea na wasichana ambao wanafanya kazi Saudia, ambao wanafanya kazi ya Oman, Jordan, nchi zote za Uarabuni, ya kwamba once ukikubali ukienda kufanya operation, basi utatolewa mafigo ama utatolewa organ zako za ndani ya mwili. Ni way that watu wanalalamika sasa, wanasema organ zako zinaweza zikatolewa once umepelekwa operation, kwa sababu there's no kind of any operation ambayo inafanywa ndani ya nchi za Uarabuni wa Afrika, especially wale ambao wanafanya kazi ndani ya nyumba ambao zinaenda successful. Nyingi za hizo operation zinaenda unsuccessful, mtu anapata amefariki, ama mtu anarudi nyumbani akiwa na organ kidogo, ama mtu anafariki akishafika nyumbani akishafanywa postmortem anapatikana organ zake zimepungua. Hizo kesi zimekuwa nyingi, wale ambao wamefariki wakiwa wanafanya kazi ndani ya nyumba, once wakirudi zao nyumbani wakishafanywa postmortem, yani wakishaangaliwa, wanaonekana kuna labda figo imetoka ama kitu fulani ndani ya mwili hakuna, unapata ulimi, yani vitu fulani, macho sijui ameng'olewa, unapata kuna vitu ambavyo vina miss ndani ya mwili. So hii ndio kitu ama ndio sababu imefanya watu wengi wamekuwa na uoga sasa, wakiambiwa unaenda operation. Once mtu akiambiwa unaenda operation, anaanza kuwa na ule uoga kusema eh, mimi nikienda operation itakuwaje? The same thing remind me for a certain story of a Ugandan guy. Kuna jamaa fulani ambaye alikuwa ni Uganda ambaye alikuwa amekuja amesafiri pia Qatar. Mganda alikuja na alipokuja akafanywa medical, ile medical ya kwanza. So get to know that ukishaenda medical ya kwanza, kama umeanza kuingia Qatar, kuna magonjwa yale ambayo daktari akiona hivi unaambiwa wewe rudi nyumbani, na kuna magonjwa mengine daktari akiona hivi wanaona huyu anaweza tibika na akaendelea na kazi. So huyu jamaa alikuja akapatikana na shida ya appendix. Jamaa alikuja akapatikana na shida ya appendix, akaonekana appendix yake ni kama inaenda kujaa ama imejaa, kitu kama hicho, something like that if I'm not wrong. Sijui, I'm not sure if it's appendix, kwa sababu alienda akafanya operation na alipofanya operation huyu jamaa alikuwa na simu yake kule hospitali, of which wale watu ambao walikuwa wakimvisit kule hospitali wakamuadvise, wakamwambia kuna story inaendelea pale hospitali ya kwamba huenda akatolewa tunahitaji kidney. So akapata daktari fulani pale ambao ni Mfilipino, akamwambia be very careful, kama itawezekana advise your people ili waweze wakakutoa kwa hii branch wakupeleke branch nyingine, kwa sababu there's a certain story ambayo inaendelea, wanataka kukutoa kidney. So huyu jamaa alipoambiwa hivyo alishtuka sana, na ilikuwa the second time yake ambayo anaenda kuheal. Alikuwa amepewa 8 days akae pale hospitali. So the second day ambayo jana alikuwa amefanya operation, ile second day ambayo yuko pale hospitali akawa na ule wasiwasi, ikabidi kijana akakimbia pale hospitali. So kukimbia pale hospitali amfanya operation, maskini akatoka ile amevaa nguo ile kutoka kimya kimya, ile maana inaonekana haizi tembea, so no one cared, na hakuna ambaye hata mmoja alifikiria labda huyu kijana anaweza akatembea, na kwa sababu ile room ni wa room ambayo inaingiliwa na watu wakienda mvisit kwenda mtembelea na nini. Kijana alivaa tu nguo akatembelea, akajishika, akajizuia hivi, akatoka polepole, hakujua vile mbele ile yatembea kwa mguu, hakupanda hata gari, akaanza kubleed. Ile kuanza kubleed kutoka damu pale maskani ambapo amfanyia operation, ilifika time mpaka kukawa kuna kama intestines fulani zinakamfanya kama zinatoka hivi, zina kama zinaonekana kwa mbali hivi. So alipofika accommodation, kwa sababu the guy had to walk for almost 3 hours mpaka afika accommodation ile ambayo anakaa. Alipofika kuangaliwa hivi, ile kama bosi wa ile accommodation akamwambia hii ni noma, hii ni blunder, kwa sababu sasa hizi vitu hazitakikani kuweka nje kama hivi, zitakuwa contaminated na hii directly air ama hii dust ambayo iko nje, so you need to go back to hospital immediately as possible. So Campos kitu ambacho alifanya alimwitia ambulance. Ambulance ilikuja first ikamchukua ikampeleka, lakini alipofika hospitali bana, kwa sababu ule utumbo ulikuwa umekuwa contaminated na hewa ya nje, maskini huyu kijana hata wiki ya kumaliza akafariki, akarudi zake Uganda amefariki. Wakaanza kumwangalia, kulikuwa na it was a big issue, it was a big big issue, lakini sasa it is what it is. Madaktari walisema blunder ni yake mwenyewe kwa sababu alitoroka hospitali na wakati anafanyia operation.
So we have to be careful with our lives. We have to be careful with whatever we are going through in this country, for sure. And this is KG Chipande, guys. Please make sure that you subscribe, like, and share the video.